إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabii sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah kulla dalalatin fi nar. Naam, ndugu yangu mfuatiliaji wa vipindi vya Al-Hidayah Channel, bado tunaendelea na mfululizo au mtiririko wa somo letu linalohusiana na misingi sita mikubwa, al-usulu sita, ambayo ni risala ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Bado tupo katika msingi wa kwanza. Msingi huu ni katika misingi mikubwa ambayo kama alivyoita mwenyewe Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, kaita misingi sita mikubwa. Kwa msingi mmoja wapo ni msingi wa kwanza ambao ni ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah. Anasema ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, la sharika la, hana mshirika. Wa bayanu dhiddihi alladhi huwa shirku billah, na kubainisha kinyume cha msingi huu, kinyume cha ikhlas ambayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa kaunu akthari alquran fi bayani hadha al-asl min wujuhin shatta bikalami yafhamuhu abladul amma thumma lamma sara ala akthari al-umma ma sara adhhara lahum ash-shaytanu al-ikhlasa fi surati tanaqqus as-salihin wa at-taqsiri fi huquqihim wa adhhara lahum ash-shirka billahi fi surati mahabbati as-salihin wa atba'ihim. Huu msingi tukautolea maelezo yake, na hasa kwenye kipengele cha kwanza, sababu imebeba vipengele viwili vikubwa. Kipengele cha kwanza ni ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika la, na kipengele cha pili ni wa bayanu dhiddihi alladhi huwa shirku billah. Kwa hiyo tulikuwa katika kipengele cha pili ambacho ni kinyume na ikhlas, au kwa lugha nyingine kinyume na tauhid, ambacho ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki na tauhid ni vitu viwili ambavyo kila kimoja kina kinyume chake. Tauhid kinyume chake ni shirki. Sasa tukawa tupo pia tumetizama kwenye shirki namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokemea shirki kwa namna mbalimbali. Katumia hoja za kunukulu, kwa maana katumia dalili za kwenye Qur'an, pia katumia hoja za kiakili ambazo ni dalili za kiakili, ambazo kiakili unaweza kujua kabisa kwamba kweli Allah subhanahu wa ta'ala ni yani hana mshirika. Unaweza kujua moja kwa moja kwamba hii dunia inaye anaiendesha na hana mshirika, na kwa sura hiyo anastahili kuabudiwa. Sasa baada ya kutizama shirki na makemeo yake au makemeo kuhusiana na shirki, tuangalie vigawanyo vya shirki. Tumeona katika kutaja shirki, tumetaja shirki katika sura aina, katika mazingira mbalimbali na kwa dalili mbalimbali zinazoonyesha ubaya wa shirki. Lakini wanachuoni wakagawa, lakini mgao huu wamestambiti kutoka katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Sasa tuangalie hivi vigawanyo vya shirki ambavyo kigawanyo cha kwanza ni ashirkul akbar na kigawanyo cha pili ni ashirku al-asghar. Hivi vyote ni katika vigawanyo vya shirki. Kwa hiyo ashirku al-akbar kama ambavyo tulivyoona katika nusus, ashirku al-akbar Kwa ujumla wake ni ile ambayo imetajwa katika Qur'ani moja kwa moja, ambao ukastambiti katika nusus, lakini pia shirkul asghar na yenyewe pia iko humo humo, isipokuwa utaweza kuzijua vizuri sasa shirki kubwa ni ipi na shirki ndogo ni ipi kwa kujua zile tofauti, sababu kuna baadhi ya maeneo zinatumika dalili za shirki ndogo hizo hizo zinaweza za shirki kubwa hizo hizo zikatumika katika shirki ndogo. Sasa tuwe pamoja uweze kuona na kujua kwamba ni ipi shirki kubwa na ipi shirki ndogo, lakini zote mbili ni madhmuman au zimefanya nini? Zote mbili hazitakiwi, zote mbili tumetahadharisha nazo. Shirki anasema alfarqu baina shirki al-akbar wa shirki al-asghar, tofauti baina ya shirki ndogo na shirki kubwa. Tofauti baina ya shirki ndogo na shirki kubwa. Moja ya tofauti ni kwamba ashirkul akbar mukhrijun sahibahu min almillah, kwamba shirki kubwa inamtoa muhusika, inamtoa katika nini? Katika Uislamu. Kwa maana mtu akifanya shirki basi moja kwa moja katoka katika Uislamu akifanya shirki kubwa, tofauti na shirki ndogo. Shirki kubwa ikiwa ni pamoja na kuchinja kwa ajili asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo inaingia katika shirki kubwa. Pia shirki katika shirki kubwa, swala zima la uchawi unaingia katika shirki kubwa, ramli inaingia katika shirki kubwa, na mfano wa hayo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo swala zima la istighatha. Istighatha inaingia katika shirki kubwa. Kwa yale yote ambayo yatakuwa ni shirki yenye kumtoa mtu katika Uislamu, hiyo inahesabika nini? Inahesabika ni shirki kubwa, tofauti na shirki ndogo ambayo yenyewe wanasema wanachuoni kwamba hiyo haimtoi mtu huyo katika Uislamu. Anasema wa amma, anasema shirkul akbar yukhriju sahibahu min millati lislam liannahu yunaqid asla tauhid, kwamba shirki kubwa inamtoa yule mwenye shirki hiyo katika Uislamu kwa sababu inapingana moja kwa moja na tauhid. Kwa anapofanya shirki kubwa katoka katika Uislamu kwa sababu inapingana na tauhid, na tumeona kuwa kwamba tauhid ni kinyume cha shirki na shirki ni kinyume cha tauhid. Na wanachuoni au watu wa lugha wanasema ad-didan la yajtamian, kwamba vitu viwili ni vyenye vinyume, haviwezi kukutana mahala pamoja. Kwa ukisema kwamba huyu ni muwahid afu wakati huo ukasema huyu ni mushriki, haviwezi kuwa pamoja. Huyu atakuwa muwahid, akiwa muwahid atakuwa sio mushriki, na akiwa mushriki atakuwa sio muwahid. Kwa maana atakapokuwa mtu wa tauhid tunasema huyu si mshirikina, na akiwa ni mshirikina tunasema huyu si mtu wa tauhid. Anasema wa amma shirku al-asghar fa innahu la yukhruju sahibahu min millati al-islam lakinahu yanqusu kamala tauhid alwajib wa sahibuhu athimun, kwamba shirki ndogo, wa amma shirku al-asghar, na amma shirki ndogo, fa innahu la yukhruju sahibahu min millati al-islam, haimtoi mwenye shirki hiyo katika mila ya Uislamu. Shirki ndogo haimtoi mtu katika nini? Haimtoi kutoka katika Uislamu. Lakinahu yankusu kamala tauhid alwajib, lakini inapunguza ule ukamilifu wa tauhidi ambao ni ya wajibu awe nayo. Wa sahibu athimun, na yule mwenye kuwa na shirki ndogo anapata madhambi. Maana yake hapa kwamba akifanya mtu shirki ndogo hatoki katika Uislamu, lakini pia haina maana kwamba huyu hajafanya shirki anahesabika ni mushriki, lakini shirki yake ni ndogo. Kwa maana pia, na kwa nini Kwa sababu imepunguza ule ukamilifu wa tauhidi. Kwa kama ilikuwa ni 100%, basi kutatokea mapungufu, tujalie labda 50% itakuwa imeondoka katika ile tauhidi ya wajib au ukamilifu wa tauhidi ya wajib ya lazima, itakuwa kuna kitu kimepungua. Lakini pamoja na hayo bado mtu huyu anabaki kuwa ni mwenye madhambi. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba shirki kama shirki, na ndivyo walivyokuwa salafu na salih, salafu au watu wema wetu waliotangulia, walikuwa wanahofia shirki, walikuwa hawapambanui au hawabagui, hii ni shirki ndogo na hii ni shirki kubwa katika utendaji. Walikuwa zote wanaziogopa kwa sababu madhara yake ni makubwa ambayo hayana mfano. Kwa hiyo tofauti ya kwanza baina ya shirki kubwa na shirki ndogo ni hiyo. Lakini pia tofauti ya pili wanasema ashirkul asghar ashirkul akbar yukhallidu sahibahu fi nar idha mata bila tauba. Anasema shirki kubwa anasema inamfanya mwenye shiriki hiyo akae motoni milele. Shirki kubwa inamfanya mwenye shiriki hiyo atakapokufa akiwa katika mazingira hayo bila tauba akae motoni milele. Na hii hapa kuna angalizo pia kwamba mtu anapofanya shirki haina maana kwamba mtu yule hapo moja kwa moja amekushafanya nini, moja kwa moja kaenda motoni. Hapana, mlango wa tauba upo wazi. Ndio maana tukasema idha mata bila tauba, atakapokufa muhusika bila tauba, mlango wa tauba iko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika aya tofauti tofauti. Mojawapo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa ghafurur rahim, kwamba enyi waambie waja wangu ambao wamepindukia katika maasi, wamepindukia katika maasi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waliopindukia katika maasi, wamefanya maasi makubwa dhidi ya nafsi zao, waambie Muhammad sallallahu alaihi wasallama, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Ya ayyuha, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo madhambi yote hapa hadithi nini, aya hii ni ama, haikuainisha ni madhambi gani, madhambi yote yakiwemo ya shirki. Hapa atakapokufa mtu au atakapotubia kabla hajafa, basi atasamehewa madhambi. Hii pia ni fursa kwa nyinyi ambao ni washirikina au kwa wale ambao ni washirikina, tunatakiwa tutumie fursa hii. Kwa wale ambao ni washirikina au nyinyi mnaonitazama ambao ni washirikina, fursa bado ipo. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hiyo mushrik atakapokufa na shiriki yake, hapo atakaa motoni milele. Shiriki kubwa atakaa motoni milele na wala hawezi kutoka atakapokufa kabla hajafanya tauba. Lakini maana yake akifanya tauba akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akarejea ukweli wa kurejea, akaachana na shirki, akaazimia kutokurudia, akajuta kwa shirki aliyoifanya, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Na mifano pia iko wazi. Masahaba wengi katika masahaba pia walikuwa katika hali ya ushirikina kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa. Walikuwa wanaabudu masanamu, ikiwemo masahaba wakubwa kina Umar radhiallahu anhu, lakini walipotubia Allah subhanahu wa ta'ala zikubali toba zao. Kwa hiyo hapa tofauti ya pili baina ya shirki kubwa na shirki ndogo, anna shirka al-akbar yukhallidu sahibahu fi an-nar idha mata bila tauba.
Kwamba shirki kubwa inamweka motoni milele mwenye shirki hiyo atakapokufa bila tauba. Wa amma shirku al-asghar fala yukhallidu sahibahu fi an-nar idha dakhalaha bal innahu yukhraju ila al-janna au yakhruju ila al-janna. Anasema wa amma shirku al-asghar, amma shirki ndogo, fala yukhallidu sahibahu fi an-nar, haimweki muhusika mwenye shirki ndogo motoni milele. Hapana, haimweki motoni milele mwenye shirki ndogo atakapokufa na shirki hiyo. Moto maana yake hapa ni kwamba anasema idha dakhala, atakapoingia moto huo. Kwa maana hiyo kwamba huyu atakayefanya shirki ndogo akafa na shirki yake kabla ya tauba ataingia motoni, lakini motoni hakai milele. Lakini hata kama ungekaa sekunde mbili, hata kama ungekaa sekunde moja, moto wa Allah subhanahu wa ta'ala hauvumiliki. Hata kama ungekaa sekunde moja, si kwamba utakuwa na moto maalum kwa huyu ambaye ni mushriki shirka al-asghar. Wote watakuwa motoni. Hata kama mtu atakaa sekunde moja mule, hawezi kuvumilia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa cha kufanya na njia ambayo ni salama ni kuacha shirki, sawaun kana asghar am sawaun kana asghara am akbara, sawa sawa iwe ndogo au iwe kubwa, yani vyovyote itakavyokuwa, shirki haitakiwi. Sasa huyu atakapoingia motoni hatokaa milele, aliyofanya shirki ndogo. Anasema bal innahu yukhraju ila aljanna, bali itafika muda atatolewa kutoka katika moto na ataingizwa peponi, kama zilivyothibiti nusus kwamba mtu atakayekufa na imani yake hawezi kukaa motoni milele, na Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa na baadaye kuwaingiza katika pepo kwa hatua ambazo kama ambavyo nususi zimeelezea. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Al-Hidayah, emu chukua hilo, shirki haifai, lakini pia kuna tofauti baina ya shirki ndogo na shirki kubwa. Tumetaja tofauti mbili, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuja kuendelea na hizo zilizobakia katika kipindi kijacho inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.